Jina naitwa Ahmed Hussein Gure, mimi ni chairman wa Taita Taveta Cushites Council of Elders. Hii CBO tulianzisha miezi 3 iliyopita, na nia na madhumuni ya kuanzisha ni kuunganisha jamii yetu ambayo yako Taita Taveta County, kutoka Taveta, Mwatate, Voi, Maungu hadi Makina, ili waweze kuungana wawe kitu kimoja na waweze kusaidiana. Kwa kweli hii CBO si ya kutafuta faida wala si ya kisiasa, ni ya kusaidiana katika jamii yetu. Tumeona kwamba jamii yetu imesambaa kote Taita Taveta na hawajuani. Kwa hivyo imebidi sisi tuwalete pamoja waweze kujuana na waweze kusaidiana kama jamii. Hasa tumeona kwamba katika jamii yetu kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewabariki wako na mali na kuna wale ambao hawana na wako chini. Kwa hivyo sisi tumekuja kuungana ili kusaidiana, wale ambao wako chini wasaidie wale ambao wako na chochote. Kwa kweli katika uundaji wa chama chetu ama CBO yetu iko na viongozi wa county na viongozi wa sub county. Viongozi wa county ni 13, hiyo ni governing council. Alafu kuna sub county level, kuna wamama wanne na akina baba wanne kwa kila sub county. Kwa kweli jamii yetu tulipoleta hiyo rai kwao wameifurahia sana na wakuungana na sisi na wakawa wanasema kwamba mbona hatukuanza mapema, lakini Mwenyezi Mungu ametuafiki na ametuwezesha kuanzisha miezi 3 iliyopita, na kutoka muda huo tumeenda hiyo safari pamoja mpaka leo mahali tuko, tunajadiliana juu ya inauguration ama ufunguzi wa hiyo CBO ambapo itafanyika tarehe 25 mwezi huu kule kwenye hall Mwatate town. Itafanyika hapo. Tunawakaribisha nyote.
Mwenyekiti wetu ameongea, ameelezea malengo na madhumuni ya kikundi chetu, na moja katika malengo ya kikundi chetu ni kuleta umoja, uwiano na maridhiano katika jamii. Tunaishi na jamii mbalimbali hapo Taita Taveta County. Kwa hivyo tunaona ni muhimu tuunde jopo ambalo kwamba likitokea hata mushkili yote inaweza kusuluhisha kama conflict resolution, kwa sababu panapokuwa na moshi hapa kosi moto, saa nyingine watu hukosana, inatokea mzozo. Pia tunaweza kutumia kikundi chetu kuweza kusuluhisha, na kikubwa zaidi ni umoja wetu, ili tuweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu, ili tuweze kushikamana, kusaidiana katika hali na mali.
Kwa majina naitwa Ahmed Ibrahim Osman. Mimi nyumbani ni Taveta. Mimi ni mwakilishi wa vijana katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta na niko katika vuguvugu la Taita Taveta Cushite Council of Elders. Ni furaha yangu kuchaguliwa na wazee kuweza kuwakilisha vijana wenzangu katika vuguvugu hilo. Muungano wa Cushite. Cushite ni makabila tofauti kama vile Gabra, Ajuran, Garre, Borana wa Somali, ndio inaleta muungano wa Cushite. Na Cushite tuko wengi katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta, na nadhani wazee wamefanya jambo zuri kuweza kutengeneza vuguvugu hili, na Mungu aweze kuwabariki. Na siku zote tunasema kufaaye kwa dhiki ndo rafiki, na kwa niaba ya vijana niseme tu hii vuguvugu ni rafiki yetu, sababu yale mambo ambayo wanayajadili ni mambo mazuri, ikiwa ni jambo la masomo. Na nimeona kwamba jamii ya Cushite wakiwa wameungana zaidi ya 10,000 katika kaunti hii yetu, na wametoa labda shilingi 1,000 moja, nadhani tutaweza kupeleka vijana wengi katika chuo kikuu na tutaweza kupata wasomi wengi ambao walikuwa uwezo wao uko chini. Kiangalia pia kiwango cha basari ambacho kinatolewa ni kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu inahamasisha umoja Na tunajivunia kama vijana kuwa na chama kama hii. Niombe tu uongozi mzima wa Kushite waendelee na huo moyo na Mungu awazidi kuwabariki. Kupitia hii chama nimeweza kujuana na wenzangu kutoka Makina, kujuana na wenzangu kutoka Maungu, kujuana na wenzangu kutoka Voi Town, Mwatate, na huwa tunatembeleana na tutazidi kutembeleana. Kwa hiyo niwakaribishe jamii nzima pamoja na marafiki zetu wote, pamoja na wanahabari, pamoja na viongozi wote katika launching hiyo yetu ambayo itafanyika siku hiyo tarehe 25. Mungu awabariki.
Jina naitwa Lula Mohamed kutoka Voi Sub County, Marungu Ward. Wazee wetu walitukujia na maono, wakaona ni bora zaidi tuweze kushikana kama jamii ya wafugaji. Wakaona si wazee peke yake watabaki kivyao, wakaona ni vizuri waunganishe kina mama, na tunashukuru sana kwa hao wazee kutambua uwepo wa kina mama, maana yake wamama wamefanya mambo mengi katika jamii ya Wanakenya, ndio wameona watuhusishe, na tunashukuru sana maanake tumeona objectives yao iko mzuri sana, kwa sababu tunashikanisha yule wa kutoka chini, tunamuinua tuone atapanda vipi kijuu, ili kuna shida ya employment tuone vile tutasaidiana kupata pia kazi. So nashukuru sana katika hawa wazee wetu wameweza kutuleta pamoja, na tunaomba any interested, any like-minded people waweze kushikana na sisi ili tuweze kusukuma ili gurudumu pamoja. Ni gurudumu la maendeleo, na umoja ni nguvu na udhaifu ni utengano. Ndio ajenda yetu kubwa ambayo imetufanya sisi jamii ya wafugaji kuja pamoja. Asanteni sana.